Shabash, ujambo mtazamaji, karibu katika kipindi chako cha siku zote, enzi zote, Fataki na Mikiki. Na hii leo na bila shaka tunaenda kuzungumzia yote kuhusiana na michezo. Tunaenda kuguzia kanda Afrika Mashariki, mambo yapo vipi? Mambo yapo vipi katika soka taifa la Burundi kule soka inaendelea kama kawaida, na bila shaka humu nchini soka iliweza kutamatishwa, ligi hiyo ikitamatishwa na shirikisho la FKF. Kule Uganda tutaweza kuangazia ni vipi Vipers waliweza kutawazwa kama mabingwa wa ligi hiyo, ligi hiyo ikitamatishwa kufuatia mkurupuko ama janga ama makali ya COVID-19. Yote ndani tutakuwa tunazungumza pia na wachambuzi wetu akiwemo mwenzangu katika dawati la michezo, mtu mzima, mtu mkubwa Benjamin Mwaka. Karibu sana katika Fataki na Mikiki tena, si mgeni peke yake, manake kwenye Zoom katika mtandao huu wa teknolojia ya video tutakuwa tunasema nao Tom Wanjala pale, Ronald Okoth, huyo ni mchezaji wa Sofapaka. Tom Wanjala ni mwanahabari wa michezo katika Radio China Kimataifa. Kisha tutakuwa tunasema naye mchambuzi Gitai ama kwa jina lingine anaitwa kwamba Sami Gitai, watakuwa wanatueleza je, walihisiaje kipute cha Bundesliga kilikuwa vipi wikendi nzima, mechi zilizochezwa, nani alifaa kushinda, nani alifeli na nani kidogo alikosea pakubwa kutoa alama zote tatu. Na hayo yote nitakuwa na udha wako siku zote enzi zote Davis Mberia kwa kuwa nawe katika muda wa saa moja. Kaa kitako, kaa mzima mzima, chukua glasi yako ya maji kisha tuzame ndani ya Fataki na Mikiki. Mwenzangu Benjamin, karibu sana.
Shukran.
Na kanda Afrika Mashariki tumekumbwa sana na janga hili la corona, kisha tukaona soka kidogo ikatamatishwa katika mataifa mengine, lakini kule Burundi mambo yako sawa sana, manake kule soka ligi inaendelea, hawajatamatisha ligi kama ilivyokuwa Kenya na Uganda. Nini haswa imekuwa siri kubwa kuona kwamba wao wanasalia kupiga zile mechi na sisi hapa tunatamatisha ligi kabla ya mechi kukamilika ama msimu kukamilika?
Nafikiria kwanza vile walipositisha ligi kwa kipindi fulani ilikuwa si mambo na kuhusu na corona, ilikuwa ni masuala ya siasa.
Aha. Mhm. Mhm.
Kwanza wakasitisha ligi, wakamaliza kupiga siasa, wakapiga kura, sasa wamerejelea tena.
Mhm.
Nafikiri kule pia hata visa vya corona si vingi, si vingi kiasi ukilinganisha na Kenya.
Mhm. Mhm. Aha.
Kwa hivyo wao hawajaona zile sababu msingi za kufutilia mbali ligi. Hiyo nafikiri ndio kitu ambacho kimewapa msukumo zaidi hata kuendelea na ligi hadi sasa hivi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah.
Tukiangalia pale ligi kidogo inamaanisha kwamba mashabiki kule wana uhuru wa kuhudhuria mechi na hawafuatilii kidogo yale maagizo ya COVID-19 bana kusambaza.
Wajua hata kabla ya kusitisha ligi kwa kile kipindi kidogo walisitisha kabla ya kurejelea tena kwa sababu ya siasa, bado mashabiki walikuwa wanafika uwanjani na pale kulikuwa na kama ni vipimo vya joto vilikuwepo, kama ni kuosha mikono katika yale maeneo ya kuingilia katika viingilio vya viwanja, mashabiki walikuwa wanaosha mikono, wana sanitize.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa hivyo wanafuata hizo sheria.
Mhm.
Kile ambacho naona ni msingi zaidi ambacho kinafanya ile ligi iendelee ni kwamba ndio corona ipo, lakini kule Burundi visa ni vichache sana, vichache sana kiasi cha kwamba taifa halijafikia mahali pa kusema awacha tusimamishe ligi kwa sasa hivi tufanye hivi.
Mhm. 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 Mhm.
Maanake kama mna visa ambavyo viko chini ya 50,
Mhm. Hamna kitu pale.
hamna cha kuwatisha sana.
Mtazamaji, kama ni kujuza kidogo, unaweza sema nasi katika mtandao wa Twitter na Facebook @ebrutvkenya, @DavisMberia. Bila shaka pia utakuwa unatufuata ama unatuma maoni yako, tema madini yako ya maoni pale katika nambari yetu ya WhatsApp ipo pale chini ya televisheni yako. Sema nasi na bila shaka nitakuwa napitia zile jumbe, nitakuwa nasoma maoni yako, nitakuwa nawatupia wachambuzi wangu maswali katika mtandao wetu wa Zoom. Sijui kama mwelekezi wangu Charles wapo sawa, kina Tom Wanjala, Gitai na Okoth hapa, sijui kama mko salama. Okoth, naambia kwamba Okoth ako sawa. Okoth, hujambo na karibu tena katika Fataki na Mikiki bana.
Sijambo, nashukuru tena sana kwa kuungana na wewe katika show yako na nafurahia sana kuwa hapa tena.
Mhm. Aha. Tulipoanza kwanza tulikuwa tunazungumzia kanda ya Afrika Mashariki. Soka yetu imeathirika pakubwa na janga hili la corona na tumeweza kuona kwamba ligi zikatamatishwa, lakini kule Burundi bana mambo yako sawa sana. Ngozi wanaongoza wakiwa na alama pale 55 na ligi kule haijatamatishwa kama ilivyokuwa Uganda, taifa la Uganda na humu nchini. Siri haswa Burundi, unaona siri ni ipi kama wewe mchezaji haswa wa soka?
Nadhani swali tunafaa kuwa tunajiuliza ni mikakati gani wameweka katika ligi yao ambayo inawasaidia sana kuwezesha kucheza mechi zao za ligi. Nadhani maybe unapata maybe nchi yao haijaathirika sana sisi ama Uganda ama Tanzania.
Mhm.
Ndio kwa maana maybe serikali yao inaona maybe wanaonelea kwamba maybe waendelee kuchezesha mechi zao, but nadhani tu maybe inalingana na nambari ambayo watu wameathirika katika nchi yenyewe, na nadhani sio wengi sana, na pia nadhani ni jambo mzuri sana kuna mpira inaendelea katika manchi tofauti, haswa Burundi.
Tukiangalia ule msimamo inamaanisha kwamba mechi ambazo zinafaa kuchezwa kule hazifai kupita mbili pengine wikendi, na hili alitishii hata kama mkurupuko hauko kwa pakubwa sana katika nchi hiyo, haiwatishii mashabiki kwa njia ile nyingine.
Nadhani inatisha mashabiki, lakini nina hakika kwamba serikali imeweka mikakati ya kutosha ya kujaribu kuonelea kwamba mashabiki wote na wachezaji wote hawapati ugonjwa la corona, na nadhani ni sisi kama hata Kenya, maybe Uganda, tunafaa kujiuliza wamefanya nini haswa yenye imewawezesha kuchezesha hizi mechi, na nadhani ni jambo njema sana yenye tunaona juu unapata wakati wa corona, nadhani watu wengi wanataka sana kuona mpira inachezwa ama maybe ma sport tofauti zinachezwa, na mpira haswa nadhani ni kitu ambayo inasaidia mtu at least ku overcome hii period tuko nayo hii ngumu. So mi nasema ni jambo poa, na maybe na hope maybe hata pia sisi hapa nyumbani tunaweza fanya hivyo, lakini kulingana na venye situation inaendelea saa hizi sidhani hata kama itawezekana.
Mambo hapa nyumbani Ronald ni magumu, manake kidogo ile kesi ipo mbele ya mahakama ya michezo SDT, kuona kwamba wanashughulikia vizuri ligi irejeshwe isirejeshwe. Kidogo maamuzi ya FKF yaliweza kukuwa suspended kwanza pale. Sasa uliguzia Uganda, tuachane na nchini manake hayo kando. Tukiguzia Uganda, Uganda waliweza kuwatawaza Vipers wiki hii kwamba ndio mabingwa wa ligi hiyo na watawakilisha taifa la Uganda katika michuano ya klabu bingwa bara Afrika. Unahisi kutamatishwa kwa bado ananiambia kwamba bado. Mwenzangu Benjamin, uamuzi wa Uganda, shirikisho la soka Uganda FUFA kutamatisha ile ligi kabla ya mechi kutamatika lilikuwa uamuzi wa haraka ama ulikuwa uamuzi uliofaa pakubwa wakati huu wa corona?
Kwanza nafikiri kama walikuwa katika nafasi nzuri ya ubora katika jedwali, walifaa kutawaza mabingwa. Maanake unaweza angalia pia timu iko mbele na alama mingi zaidi. Pale unaona ndio hawa hata tukiwapa ushindi wanafaa. Hilo ni kitu cha kwanza ambacho tunafaa tujiulize. Walikuwa nafasi bora kupewa ule ushindi ama ni walikuwa bado zile timu ziko pale nyuma yao zinakuja kwa karibu.
Naam.
Pili, ukiangalia ndio vita vya corona pale Uganda, unaona ndio taifa la kwanza kuweka lockdown Afrika Mashariki.
Afrika Mashariki ionekana kupiga hatua mbio sana.
Ndio taifa la kwanza. Ndio. Kwa hivyo inakuonyesha pia mikakati ambayo lile taifa la Uganda pamoja na rais wake Yoweri Museveni wameweka katika kupambana na vita vya corona. Kwa hivyo inamaanisha tusitarajie hivi karibuni, kama wao wenyewe walichukua hatua ya kuweka lockdown mapema, tusitarajie hivi karibuni kwamba tutaona mikusanyiko ya watu, wachezaji waruhusiwe kwenda viwanjani. Labda ni kitu ambacho ameangalia akaona ndio, wacha kwanza tufutilie mbali michezo, ligi tutamatishe, ndio tuanze kupambana vitu vidogo vidogo ambavyo vinakuja. Tuepuke hii mambo ya mikusanyiko na wachezaji sijui kukongamana, ndo naona hizo vitu ndo huenda serikali inajaribu kuepuka kwa pakubwa.
Ukizungumzia timu zilikuwa na alama kubwa zaidi, pengo lilikuwa kubwa. Vipers hapa bana walikuwa na alama 54, walikuwa wanawafuata ni KCCFC walikuwa na alama 52, alama mbili tu. Uoni nambari 2 kidogo alikuwa hapa analilia pale kando ya ukuta bana, akisema mbona ligi imetamatishwa, mbona mimi nisiingie klabu bingwa bara Afrika, nimenyimwa nafasi ya kombe.
Sidhani zile siasa ambazo zimekuwepo Kenya za ligi tumetamatisha, wale wako pale nyuma yetu, haikufaa itamatishwe, hatukuhusishwa. Sidhani kwamba zile siasa ziko kule Uganda. Nafikiri lile ni ligi ambayo kwa sasa hivi hata ukiangalia ligi ina wahisani wengi, wadhamini ni wengi. Kwa hivyo nafikiri ule uamuzi kama ndio ulikubaliwa ukahusishwa kila mtu, inamaanisha pia wale wadhamini ambao ni zaidi ya 10 ambao wamejitokeza kuweka sendi zao katika ligi kuu, pia wao walihusishwa. Na ni jambo ambalo pia vilabu vyenyewe ambazo pia huwa zinanufaika na wale wahisani. Kama ndio wamekubali, pia wewe itabidi ukubali.
Kidogo inaonyesha hadhi yetu ya soka humu nchini kidogo inatiliwa shaka, manake Burundi wanaendelea, Uganda wametamatisha kidogo.
Hadhi yetu iko vipi bana ukilinganisha na haya mataifa kwanza?
Vile nilivyosema, vita vya corona mataifa mbalimbali yamechukulia kwa njia tofauti tofauti. Kuna yale mataifa ambayo yameonelea sisi hatuna visa vingi vya mkurupuko wa corona, tunaweza endelea na ligi. Pia tukizingatia zile kanuni ambazo tumepewa za kiafya ili kuepuka kusambaa kwa ugonjwa.
Naam. Naam.
Ukiangalia Burundi, visa vyao ni vichache sana, vichache sana. Kwa hivyo wale ambao wameonelea tumemaliza, juzi wamepiga kura, juzi tu wamepiga kura za urais.
Naam.
Walifunga viwanja kwa sababu vingine vilitumika kama maeneo kupigia kura.
Vilitumika kama maeneo ya kupiga kura. Aha.
Baada ya kura kukamilika wamerejelea. Kwa hivyo nafikiri wao wanaendelea bado kufuata zile kanuni za kiafya kuepukana na kusambaa kwa ugonjwa. Taifa la Kenya naona kila siku visa vinaendelea kuongezeka na kupanda kila siku. Kwa hivyo mimi ndio kesi ipo mahakamani ya SDT, bado hiyo ni changamoto ingine kubwa sana, manake pale kuna migogano FKF, KPL ambayo sidhani itaisha.
Kubwa zaidi. Aha. Mmoja anahisi uamuzi haukufanywa kabla ya mwingine kuarifiwa ama kuulizwa.
Ndio ambayo mimi mwenyewe nahisi sidhani kwamba uamuzi wake utatoka hivi karibuni. Na hilo linamaanisha nini? Hilo linamaanisha kuwa tusubiri kwamba siku zitazidi kusonga kabla tupewe uamuzi wa mwisho. Na haijulikani itakuwa vipi. SDT inaweza sema ndio FKF hamkufuata sheria na nini nini. FKF waseme hapana, sisi ndo wakubwa, tumeshaamua hivi.
Aha.
FKF wakate rufaa ama waelekee zile CAF ama FIFA kupinga ule uamuzi. Kwa hivyo kuna ile mabishano ya ubabe tu KPL, FKF. Inaonyesha pia siasa zetu kidogo hazijakuwa kwa kiasi fulani.
Aha. Unaingia ndani sana maanake tulikuwa Uganda. Haya, Ronald, tuachane na masuala ya Uganda. Tulitoka Burundi tukapiga ndege hadi pale Uganda. Sasa tunaingia taifa jirani, taifa la Tanzania. Mambo mazuri sana maanake pale Rais Magufuli alikuwa anasema kwamba kuna uwezekano ligi ikarejea, ligi kuu ya kule Tanzania, ligi ambayo wanasimba walikuwa wanaongoza na alama 71 na pengo kubwa zaidi nafasi ya pili ambao ni Azam ambao wana alama 55. Kunradhi, 54. Kuna uwezekano ligi hiyo ikarejea ndio, lakini kidogo ni kitu cha kutiliwa shaka.
Naam, kuna uwezekano mkubwa sana ligi yao kurejea, lakini nadhani tukiangalia ligi yao wenyewe, nadhani Simba ndio tayari ndio washindi. Sa sioni haja maybe mbona ligi irudi, lakini juu ukiangalia sana mashabiki, wana mashabiki wengi sana ambao kuja kutazama hizi mechi, na nahofia sana kulingana na pia hali yao jinsi wanavyopigana na hili janga la corona. Maybe mimi kwangu sijakuwa convinced sana kama iwapo wanaweka mikakati za kutosha ya kujaribu kupigana hili janga, na nadhani maybe ni tishio kwa maybe mashabiki na hata wachezaji, na sidhani kama maybe hata ligi yenyewe itarudi. Nadhani maybe tu
Mchepuko kama mchezaji wa hapa nchini kwamba taifa jirani bana, soka inarejea, na mimi hapa mchezaji wa KPL kidogo soka haijarejea, halikupi kidogo msukosuko?
Yeah. Nadhani sisi kama wachezaji najua tumemiss kucheza mpira sana na tunatamani sana ligi irejee, lakini kulingana na serikali hatuoni dalili. Ukiangalia dalili ya watu ambao wanakuwa affected na corona hapa nchini inazidi kuendelea juu, na nadhani pia chances za ligi yetu kurudi inazidi kudidimia. Sasa tucheza mpira ndio, lakini nadhani ile cha muhimu sana ni kwanza ni uhai, ni kuhakikisha kwamba mashabiki na wachezaji na familia zetu na watu wote ambao wenye wako involved in terms of sports, ma stakeholders wote, kila mtu ako safe, na nadhani hiyo ndio kitu ya muhimu ya kwanza. So kulingana na mimi ndio tuna miss kucheza mpira sana, tuna miss kuwakilisha mavilabu zetu, tuna miss kufanya kitu tunapenda kufanya kila siku, lakini tuko within a rock and hard place. Hatuna namna nyingine hapo. Hapo itabidi tu tungoje tuone serikali jinsi itakavyosema. Kama tutaendelea, kama tutaweza kurudi kucheza game zetu za ligi tutafurahia sana, lakini pia tukiangalia saa hizi kuna mvutano katikati ya FKF na KPL, ambapo pia inafanya vitu zinakuwa vigumu sana. Juu unapata hao wanapigania mambo na uongozi na huku chini mpira haichezwi. So tuna changamoto kubwa sana. Naam.
Aha, kabla ya kupiga breki fupi, Mwelekezi wangu Charles utaniwe radhi, Benjamin kidogo atilie wino kidogo swala hili la ligi ya Tanzania kurejea.
Wajua ligi ya Tanzania ina maneno mengi sana. Ukigusa pale unajua umegusa haya mambo ya visa vya corona kule Tanzania.
Aha.
Lakini sidhani, sihisi kwa nini watu mbona wanashuku sana mikakati ambayo Tanzania imeweka. Labda rais, wajua lile ni taifa huru, taifa huru ambalo lina uwezo wa kuamua chochote bila mwingiliano wa kitu chochote.
Aha. Mhm.
Kwa hivyo kama rais amesema ndio kufikia Juni tarehe 1 waone itakuwa vipi turejelee ligi, mimi sibishani na wao, tunasubiri tuone.
Mhm. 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 Mhm.
Ni kitu kizuri, lakini cha msingi zaidi ambacho pia Ronald amesema hapa, maisha na uhai, afya ni muhimu zaidi kwa wachezaji.
Mhm. Aha. Aha.
Isikuwe wanarejelea ligi iende pale ilete madhara kwa wachezaji, waanze kusambaziana corona hivi baina yao.
Mhm. Aha. Tukirejea tutakuwa mtazamaji, tutakuwa tunaangazia ligi hii kwa upana kidogo, manake hatujachambua vizuri. Pale Simba wanaongoza wakiwa na alama 71, pale Azam wakiwa na alama 54, kisha Yanga wapo na alama 52. Tutakuwa tunaangazia, je, pambano litakuwa kati ya Yanga na Azam kuchukua nafasi ya pili, nao Simba wana uwezo pia wa kutetea hili taji. Tunapiga breki fupi, lakini tukirejea tuna tena zama zi. Zidi kusema nasi katika mtandao wa Facebook, Twitter na ile nambari ya WhatsApp, na nitasoma jumbe zako. Usikwende mbali. Karibu tena mtazamaji katika Fataki na Mikiki. Tulikuambia kwamba yote tunapakua, yote tunakuwekea mezani ndani ya michezo katika Fataki na Mikiki. Hatubagui, hatunyakui lolote, manake sisi tunakupikia vilivyo. Karibu, tulikuwa tunazungumzia masuala ya soka Afrika Mashariki. Kabla tuabiri ndege tuingie kule Bundesliga, alafu tumalizie La Liga. Je, tulikuwa tunaangazia masuala ya Simba kusalia pale kileleni mwa jedwali wakiwa na alama 71, Azam wanafuatia wakiwa na alama 54, kisha Yanga ambao ni mahasimu wakubwa sana ambao wanapiga sana vita kwa wakati ule, zama zile, kutoka zama zile wanapiga vita sana Simba. Wako na alama 52. Unahisi Simba pa wana uwezo wa kutetea taji tena kulibeba? Manake pengo tunaona ni kubwa.
Nafikiri vile chati yenyewe iko sasa hivi, Simba tayari ni mabingwa.
Mhm. Mhm.
Kurejelea kwa ligi yenyewe ni ile kuleta tu fahari, upate ndio weekend ndio imefika, michezo ingine inachezwa, ligi barani Afrika mingi sana zimesitishwa na zingine zikafutiliwa mbali mara moja hivi kabisa.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa hivyo nafikiri wao kurejelea ligi kuna ile fahari ambao wanataka, wajua kule kufuatilia michezo kwa runinga.
Mhm.
Na pia ukiona Azam ndo wa pili pale nyuma, Simba tayari washashinda hii kitu.
Mhm.
Yanga ndio ni wazuri, lakini ile nafasi wako na alama kati yao na Simba
Sasa lile ndilo pambano sasa, nambari 2 sasa ndiye anapiganiwa.
kuna pengo kubwa sana.
Mhm.
Lakini unakumbuka pia Yanga waliwaosha Simba.
Mhm.
Waliwaosha Simba hivi karibuni katika debi ile ile debi yao.
Katika ile debi. Aha. Aha.
Kwa hivyo nafikiri wamerejelea ligi ndio, lakini ni kuleta tu fahari upate kila weekendi.
Mhm.
Wajua kule Tanzania mashabiki wanapenda mchezo sana.
Aha.
Viwanja hufurika zaidi.
Mhm.
Si kama hapa Kenya tuna mambo yetu pia yanatuandama sisi wenyewe. Wanafikiri walete tu italeta msisimko fulani kwa mashabiki.
Mhm. Mhm. Tom Wanjala katika Zoom pale, karibu sana katika Fataki na Mikiki. Kidogo tumekuwa na shida kidogo za kimitambo, na pale awali nilikuwa nimeanza na mwenzangu Ronald Okoth, mchezaji wa Sofapaka. Sasa hivi naungana na mwanahabari wa michezo pale Radio China Kimataifa, Tom Wanjala, karibu tena. Tunazungumzia kurejea kwa ligi ya Tanzania pale, na Rais John Pombe Magufuli alikuwa amezungumzia kwamba huenda ligi hii ikarejea. Unahisi ni upesi mno?
Asante sana kaka Davis Mberia, msalimie sana Ben Mwaka pale studioni, na asante kwa muda wako na kwa kunialika tena tuchanganue masuala mawili matatu kuhusiana na soka.
Aha. Mhm.
Tukielekea Tanzania, soka ni burudani na Watanzania wanapenda soka.
Mhm. Mhm.
Binafsi sioni kama Rais John Magufuli amekosea kwa kauli yake kusema kwamba soka irejee. Mwenyewe anajua jinsi hali ilivyo.
Mhm.
Kumbuka kwamba Davis Mberia, shirika la WHO limetoa kauli yake majuma kadhaa yaliyopita, kama si mawili matatu hivi, kwamba janga la virusi vya korona lipo hapa, halitaenda popote, na kwa hivyo ni juhudi zetu sisi wenyewe, serikali za mataifa mbalimbali zishirikiane, zihakikishe kwamba watu wataishi namna gani, kwa sababu virusi hivi vya korona vipo hapa, havibanduki, having'oki.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo kurejea kwa ligi ya Tanzania, Mimi naunga mkono 100% kwa sababu mwisho wa siku virusi bado vitakuwepo, na huenda ligi kuu za hapa nchini Kenya na za Uganda, ligi ya Kenya na Uganda, wakajikuna vichwa wakajiuliza, je, iweje kwamba tukamaliza ligi mapema?
Aha.
Tanzania imerejea, kumbuka kwamba Burundi bado ligi inaendelea, na kwa hivyo tusubiri kesi kwa mahakamani, tujui itakuwa namna gani, lakini Tanzania nawapa kidole.
Hauhisi kwamba inawahatarisha kidogo mashabiki na wachezaji wa ligi hiyo kwa pakubwa kwamba wataathirika ama watapata virusi hivi vya korona?
Kaka Davis Mbere, tazama Bundesliga, hali imerejea sawasawa. Almradi kuna tahadhari zinachukuliwa, wachezaji kuna yale masharti ambayo yamewekwa, mashabiki watakapoingia uwanjani wasifurike walivyokuwa wakifurika. Kumbuka kwamba Tanzania, mapenzi ya Watanzania kwa soka, kwa wachezaji wao hayawezi yakalinganishwa na yoyote hapa barani, hapa katika ukanda wa Afrika Mashariki. Tupilia mbali dabi ya mashemeji hapa nchini Kenya. Mechi dabi ya Kariakoo hufurika uwanja ukatapika. Na kwa hivyo itailazimu serikali ya Tanzania kupunguza idadi ya wale mashabiki watakaoingia uwanjani kushabikia timu zao. Na vile vile wachezaji wapewe masharti kadhaa, hakuna kukumbatiana, hakuna kusherehekea kama inavyofanyika katika Bundesliga. Na kwa hivyo sidhani kama wanahatarisha maisha, kwa sababu Davis Mberia, maisha lazima iendelee mbele kaka. Virusi vya corona vitakuwepo, haviishi hivi sasa. Na haimaanishi kwamba tutakaa bila soka, lazima soka iwepo.
Kando Ronald, tumekuwa tunazungumzia Simba wako na alama 71. Pengo ni kubwa sana ukilinganisha na nambari 2 Azam. Unahisi kwa wakati mwingine pambano hili, mechi zilizosalia, Azam wanaweza kuepuka kidogo watoke chini na kuziba lile pengo? Na je, nafasi ya tatu ambao ni Yanga wana uwezo wa kuwashinda ama kuwazidi Azam ambao wanawashindia alama 2 pekee?
Naam, nadhani nikiangalia jedwali yenyewe la ligi ya Tanzania, nadhani ligi yenyewe tayari ishaenda. Tukubaliane tu, Simba umoja ni timu kubwa, ile ni timu kubwa, ina wachezaji wengi wazuri na wachezaji wengi wana uzoefu. Nadhani saizi mali wamefika hawezi achilia hili taji. Sana nadhani ushindani mkubwa itakuwa katikati ya Azam na Yanga ambao maybe watakuwa wanang'ang'ania nambari la pili, mtu ambaye ataenda kucheza CAF Confederations Cup. So nadhani ushindani uko katika Yanga na Azam, but ligi yenyewe nadhani Simba ishachukua.
Wanjala, lako ni lipi pale? Nafasi ya pili ndio inapiganiwa ama ni taji tayari lishakwenda bana?
Taji tayari lishakwenda. Kaka Davis Mberia, majuzi nimezungumza na Haji Manara, msemaji mkuu wa klabu ya Simba. Nazungumzia Haji Manara mwenyewe. Akaniambia kwamba wao tayari hao ni mabingwa na hawana upinzani wowote. Kwa hivyo Yanga na Azam wanagombea nafasi ya pili.
Hawatishiki.
Kwa hivyo ligi tayari ishaenda, ni ile tu kujaribu tu kumaliza tu, wajua tena, lakini ligi tayari Simba washabeba bwana.
Mwenzangu Benjamin, malizia kabla sasa tupige gia switch moja tuingie Bundesliga.
Wanjala amesema kauli nzito sana pale kwamba Rais Magufuli amechukua ule mkondo wa kusema ligi irejelewe ndo kuleta ile fahari ya michezo. Na kuna kitu fulani nilikisema awali tukizungumzia hili swala. Tujiulize, kurejelea ligi ndio tunaweza, hata tukiweka zile kanuni ambazo tumepewa, vile Bundesliga wanapofanya, vile EPL wanapania kufanya, vile La Liga wanapania kufanya, ndio tunaweza. Lakini kuna umuhimu fulani ambao utakuja na ule mpango wa kurejelea ligi. Kuna mapato yapi ambayo yatakuja.
Naam.
Nikiangalia taifa letu hapa Kenya, ligi yetu ndio tunaweza rejelea, lakini mwisho wa siku bado tunasumbuana tu, tunasukumana tu, kombe halina mdhamini, vilabu vinajisukuma sana kulipa wachezaji, vingine miezi kadhaa hazijalipa wachezaji. Kwa hivyo ni kitu ambacho kwanza tumekikosoa, tumekiosha ikakuwa safi, ama bado tunakuja kuendelea kupambana na yale mashida. Ni heri ukweli mtupu tu, ni heri tu tuseme wacha tufikishe kikomo kwanza, tumalize angalau pale vilabu vitajikusanya vyenyewe, vifikirie tumepewa muda, wacha sasa tufikirie tutapataje wadhamini, tutatatua haya mashida yetu vipi. Lakini kama tunarudi bado tuendelee na yale mashida, sidhani
Shida ni zile zile, na Wanjala amesema kwamba corona ipo na haibanduki.
zile zile haikwendi, ipo nasi. Kwa hivyo ni juhudi zetu tujue Tutaishi vipi na huu ugonjwa na tutafanya vipi kuona kwamba ndio tunataka kuendelea na michezo yetu, tutafanya vipi ndo watu wakuwe salama.
Mtazamaji, tunapiga swichi, tunaingia kule Bundesliga. Kule maneno yalikuwa mazito sana, ligi ilirejea na bila shaka ilikuwa raundi ya pili baada ya ligi kurejea, zile mechi zikarejea, na bila shaka siku ya Ijumaa mechi ikaandaliwa, mechi kati ya Hertha Berlin ambao walitoa ushindi wa 4-0 dhidi ya Union Berlin. Union Berlin hawa walipoteza pia wikendi jana, pale mechi yao walipoteza pia 4-0. Mwenzangu Okoth, hawa Union Berlin bana ni mara ya kwanza wanashiriki ligi hii, walipanda daraja na wanashiriki ligi hii ya Bundesliga kwa mara ya kwanza. Unahisi wana kidogo uzoefu umewakosa kidogo ama bado wanazoea wanaposonga mara kwa mara? Lakini ligi pia inasonga na wasipochunga pia wanaweza shuka.
Ukiangalia vizuri wanajaribu kujikakamua sana. Juu ukiangalia Bundesliga nadhani ni mojawapo ya ligi ambazo ni ngumu sana. Ni ligi ambayo unapata wachezaji wanatumia nguvu mingi na pia unapata ina wachezaji wengi wazuri. So nadhani timu kama Union Berlin
Union bana wanapigwa 4 tu, 4 tu. Wikendi jana walipigwa bado 4. Wikendi hii wamefunikwa tena chini 4 tena. Shida wapi bana?
Wajua hawa ni limbukeni kaka.
Unasema limbukeni.
Na siku zote kuku mgeni hakosi kamba mguuni. Na sasa alafu tena wanalijua jiji sasa, wanafundishwa jinsi ya kuishi mjini. Wajua ni vijana ambao wamekuja kwenye ligi na kwa hivyo wamepata wenye ligi wenyewe na wanajikaza, wanajitahidi sana, lakini mabao nao wanabeba magunia mabao na lazima wajitahidi kama wataweza kushinda mechi yoyote, lakini wamejua kwamba ligi na wenyewe. Ligi na wenyewe.
Wameonyeshwa mtali jiji jiji.
Davis kama naweza ongezea, nadhani ukiangalia mechi yenyewe walianza kufungua second half, ambapo first half walicheza vizuri sana, wajaribu
Kipindi cha kwanza waliwashika vizuri pale.
kipindi cha kwanza walicheza vizuri sana. Nadhani sasa ni venye ni vijana wadogo sasa unapata hawana ile uzoefu wa kujaribu kujikakamua katika kipindi cha pili juu ukiangalia mabao mengi zilianza kufungwa katika dakika la 51 hapo na mabao zilianza kuingia, lakini nadhani maybe wakianza kufanyia kazi hiyo maybe weakness yao, endurance yao, mechi ambazo zinakuja mbeleni, najua maybe watapata results poa.
Mwenzangu Benjamin.
Alafu kaka Davis Mberia,
Kidogo. Haya, Tom twende.
nadhani pia labda huenda swala la mashabiki kukosekana uwanjani likachangia pakubwa kwa labda wao kutofanya vizuri, kwa sababu wajua siku zote tunasema kwamba shabiki ni mchezaji wa 12 uwanjani, na kwa hivyo
Sasa unasema kwamba shabiki alikuwa anacheza nambari 13 ama 12?
nambari 13. 13, 12 pale. Na sasa unajua anapokosekana, motisha inapokosekana, morali inapokosekana, inakuwa tena ndivyo hivyo, wachezaji wapo tu pale. Wajua hawa ni vijana limbukeni, wamekuja tu kwenye ligi wapya tu, bado wana motisha, wana hamu, lakini wanapata kizingiti pale, na kwa hivyo wanahitaji mtu wa kuwasukuma. Lakini sasa huyu mtu wa kuwasukuma ambaye ni shabiki hayupo. Nadhani kukosekana kwa mashabiki kumewaathiri kwa namna fulani vile vile.
Hawa walikuwa ngojea tu ile support ya mashabiki. Mwenzangu Benjamin Mwaka, hawa Union Berlin wamekuwa na msururu mbaya sana. Mechi mbili wanapoteza na wanapigwa pale magunia mabao alivyosema mwenzangu Tom Wanjala.
Wajua Wanjala amesema kuku mgeni akosi kamba mguuni. Ni vijana wapya ndio ndo wanashiriki ligi kwa mara kwanza, wamepandishwa ngazi na walijikaza. Manake kushikilia kipindi cha kwanza hujafungwa, kipindi cha pili ndio unakuja sasa kuruhusu mabao mane. Lazima kulikuwa na kitu fulani ambacho kilisababisha ndio kupata yale mabao mane. Manake si rahisi, umetoka ndio mapumziko unarejea unapigwa mane, si rahisi. Na kitu kingine ile mechi nikiangalia yale mabao mengi yalikuwa kupitia ile mipira mifu, yani ma set piece, ikuwe kona, ikuwe zile mipira za pale nje ya 18.
Walikuwa wamelegea sana.
Hizo ndo zilichangia. Kwa hiyo nafikiri pia safu ya ulinzi si nzuri vile, na unapocheza hizi ligi za ngazi za juu kama Bundesliga, La Liga, Premier League ya Uingereza, lazima ukuwe umejipanga. Maanake pale timu zinacheza soka ingine nzuri na kali zaidi.
Jumamosi kipute kilikuwa kizito sana. Mechi tano zilichezwa, Bayern Munich wakiwazaba Frankfurt mabao 5 bana kwa 2.
Hapa Tom Wanjala bado ilikuwa bado kabuti la mabao. Gunia lilikuwa nzito sana kwa Frankfurt bana.
Walibebeshwa mvua, tunaita mvua ya mabao.
Aha.
Na kwa hivyo nadhani unajua wenyewe wanasema kwamba football made in Germany, na kila timu hapa, hata hiyo Union tusidharau sana.
Aha. Mhm.
Wajua siku zote mimi husema jiepushe na konde la mtu mwoga.
Mhm.
Mtu mwoga akikuzaba kofi ama akikubwaga na akikuwahi konde lake, basi uende kubwaga chini. Kwa hivyo tusiwadharau pia wa Union, ni vijana wazuri sana Frankfurt, japo wanapigwa mabao mengi, lakini huenda labda ile physical fitness haijarejea vizuri sana, mentally pia hawako vizuri, kuna ule wasiwasi, wajua health comes first wasemavyo wazungu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Labda huenda vijana wanacheza wakiwa na uoga, tukigusana hapa hivi basi mimi napata labda virusi nini hiki kikifanyika, huenda labda ile mentality bado ya hawajakuwa vizuri sana katika kimawazo, na vile vile hawajajipanga kisaikolojia, hawajajipanga vizuri, nadhani linawaathiri labda.
Mhm. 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 Tunaweza kuita kama msemaji wa Union Berlin kidogo, unawatetea sana hawa. Alafu pale Bayern Munich walistahimili sana na kusalia kileleni mwa jedwali. Ushindi ulikuwa mkubwa, na pia ushindi ulikuwa mkubwa kwake Robert Lewandowski, manake akisalia pale kileleni mwa jedwali la wafungaji bora kama mfungaji bora wa ligi ya Bundesliga pale. Unahisi ni mwamko mkubwa kwake Robert na klabu ya Bayern Munich kuona kwamba inatoa taji hili ikizingatiwa kwamba wanapata upinzani mkubwa kutoka kwa mahasimu wao wa jadi Dortmund.
Mimi ama labda mwenzangu Okoth ingie.
Wewe anza alafu Okoth aingie.
Nakwambia kaka Davis Berry anamwaka pale studioni, nadhani penye nia pana njia na mwenye nguvu mpishe.
Mhm.
Bayern Munich wameonyesha kwamba lengo lao ni moja tu, Lewandowski lengo lake ni moja tu, kubeba timu yake katika kwenye mabega na vilevile kuipeleka hadi kileleni kuhakikisha kwamba wametoa tena ubingwa wa Bundesliga msimu huu, na kwa hivyo sioni chochote cha kuwazuia.
Mhm.
Nadhani labda Borussia Dortmund wangeleta upinzani mkali, lakini tunaona tena mambo yanakwenda ndivyo sivyo, na kwa binafsi naona kwamba msimu ni wao Bayern Munich, labda tusubiri mechi ya kesho usiku tuone itakuwa namna gani.
Mhm. Mhm.
Ni mechi ya kukata na shoka tena.
Hiyo mechi bado usitilie, piga tu kiduchu manake tunakuja kuizungumzia, usitilie nini. Ronald, hii mechi ilikuwa nzito, Bayern wakisalia kileleni mwa jedwali, Robert Lewandowski akipiga pale ama akipachika na wavu na kucheka na wavu na kusalia kileleni mwa lile jedwali la wafungaji bora akiwa mfungaji bora Bundesliga. Ulikuwa mechi ya uzito kidogo kwa Bayern ikizingatiwa kwamba Dortmund pia kule chini wanajikakamua kuja bana kuwapa upinzani kunyakua lile taji.
Nadhani mechi hii walicheza na Eintracht Frankfurt, sidhani kama ilikuwa na uzito sana kwao. Nadhani ilikuwa mechi walikuwa wanatumia kama mazoezi kwao. Juu walionyesha ubabe wao kama Bayern Munich, walionyesha hii ndio timu maybe tunaweza jaribu kufanya nao mazoezi, tupige mabao mingi wakijitayarisha nao hii derby inakuja ya Dortmund.
Mhm. Mhm.
Sasa nadhani walifanya tu jinsi kila mtu ali expect, na nadhani Lewandowski kupiga mabao pia ameonyesha ubabe wake kama mmoja wa washambulizi bora duniani, na unaona wakijiandaa kwa mechi ya mbele ambao watakuwa wanacheza na Dortmund, ambapo itakuwa ni kinyang'anyiro kubwa sana.
Mhm. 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 Mwenzangu Benjamin pale.
Sidhani kama nitakubaliana na jamaa zetu hapa 100 kwa 100, manake
Mhm. Mhm. Utakubaliana na msemaji wa Berlin na pale Ronald.
sidhani, manake ile mechi pia mimi niliangalia, na uzuri ni kwamba ndio Bayern wana uzito kimajina na kitajriba, manake pale kuna wachezaji ambao ndio ukipiga bei yao sasa hivi sokoni inakula pauni mingi sana.
Aha. Mhm. Mhm.
Na kitu ambacho ningependa sana Bayern wakiangalie vizuri kabla ya kufika mechi ya Jumanne ambayo ni siku ya kesho, pale safu ya ulinzi.
Mhm. To mechi pale kati ya mechi hizi nzito ilikuwa kati ya Cologne Mainz kunradhi na RB Leipzig. Hapa Timo Werner ama Timo Werner akifunga bao lake, mabao ambayo yalimweka kwenye chati pia la wafungaji bora akiwa nafasi ya pili akimfuatia Robert Lewandowski. Hawa RB Leipzig bana wanawasha sana. Okoth.
Wanajituma.
Mhm.
Kaka Davis Mbere, nilivyokueleza ni kwamba kwenye ligi hii ya Bundesliga wajua kila timu japo hivi sasa tunajua nani mshindi nani mshindwa, lakini Leipzig pia wanajituma kadri ya uwezo wao wanajitahidi sana, lakini Wanajaribu angalau wamalize katika nafasi, kuna ile target ambayo labda team manager amewekea, mkufunzi amewekea kwamba vijana jitahidini angalau tufikie kiwango fulani, lakini kuchukua ligi mtafunga mabao, lakini kuchukua ligi bado, huu si msimu wenu.
Mhm.
Tulizeni boli, uwanja bado mdogo.
Mwenzangu Okoth, nasikia unacheka kwa upande wa pili.
Nadhani Leipzig pia wameonyesha ubabe wao. Ukiangalia kwa jedwali wanashikilia nafasi ya 3, ambapo hii ni timu wanaangalia maybe kucheza Champions League msimu ujao, na unaweza ona ni timu ambayo imeenda kucheza away, wameenda kucheza na Mainz kwao huko na wakapiga Mainz bao 5, kupiga mtu kwao 5, na nyinyi wageni huko, ambapo inaonyesha ubabe wao, inaonyesha
5. Tom mwenyewe anaita kapu la mabao.
Naam, inaonyesha ubabe wao, inaonyesha jinsi wanavyotaka kucheza Champions League msimu ujao, na nadhani ni timu ambayo iko na target zake, wamejiwekea target zao, na ina wachezaji wengi sana wazuri wenye uzoefu juu kwenda ugenini na kupiga mtu mabao 5 kwao si jambo ndogo, si jambo ndogo.
Aha. Si.
Ronaldo umesema ukweli sana. Wajua siku zote ukipigiwa kwako nyumbani inakuwa tena ni aibu bwana.
Aibu kubwa.
Unajua mtu ukija
Utatoka na jembe.
kupigiwa kwako nyumbani, wajua tunasema kwamba ukiwa nyumbani kwako unajua mahali pa kujificha, lakini ndipo unapigiwa unasahau ambapo unapaswa kujificha. Inakuwa ni balaa tena bwana.
Hey, Tom Wanjala, wacha tupige breki fupi kisha ukuje utupige pale na vicheko bana. Mtazamaji, tunapiga breki fupi, tukirejea tunazungumzia ile mechi nzito, mechi ambayo inatarajiwa hapo kesho, mechi kati ya Bayern Munich wakipambana na mahasimu wao wa jadi wa ligi ya Bundesliga Borussia Dortmund. Je, kutakuwaje? Zidi kutuma jumbe zako, zidi kutema maoni yako pale kwenye mtandao wa Facebook na Twitter @ebrutvkenya, @DavisMeria, na pale kwenye nambari ya WhatsApp. Nikirejea nitazipitia, alafu tuseme nao. Usikwende mbali. Eti kumekucha vilivyo. Acha nipitie jumbe kidogo kabla ya kuzama na wachambuzi wazima mzima. Kuna hapa anasema kwamba Deme Fabio Mangera from Dagoretti Corner watching you clear. Kesho Bayern Munich watashinda 2-0. De Fabio, natumai kwamba ubashiri wako utakwenda ndani kabisa, utagonga ndani. Mimi ni Isaac Ooko wa Gor Mahia, ligi ilienda niko na bahati Nairobi. Anasema kwamba ni Isaac Ooko anafuatilia kipindi. Huyo anasema kwamba huyo anafuatilia Fataki na Mikiki. Kuna mwingine anasema hi Silas Ingosi from Nairobi Pipeline, nataka Mount ushindi. Huyo anawapatia wana Mount ushindi, wawapige wana Bayern Munich. Nitapitia mbili. Hello new fan following, shukran sana. Zidi kutuma jumbe zako, zidi kusema nasi, tema maoni yako ukisema jina lako, unatizama show ukiwa wapi. Maslaheri wanaspoti, RB Leipzig wanapendeza sana kwa soka lao wakiongozwa na Julian Nagelsmann. Huyu anasema kwamba ni shabiki mkubwa wa RB Leipzig, anasema kwamba anatufuatilia pakubwa. Ligi ni poa kaka. Akinyi Ruth from Kisumu County. Kisumu mnatutizama sana. Fataki na Mikiki na tamba kote nchini. Kwa haraka, hello Ebru TV, just tune in. What's the current fate of the KPL now? There was a case concerning Gor Mahia being crowned. Hello Ebru TV. Huyu anasema kwamba anaulizia pale hatma ya ligi ya KPL kurejea, ipo katika mahakama ya SDT na itaamuliwa kwa haraka. Ligi ya Bundesliga mechi nzito inatarajiwa hii kesho. Hapo kesho Bayern wakipambana na Dortmund. Kwa haraka, Tom Wanjala, mambo hapa yatakuwa vipi? Dortmund itakuwaje?
Hapa kwanza, wajua hii ni zaidi ya mechi. Kuradhi, hii ni zaidi ya mechi na itakuwa ni ulinganisho kati ya namzungumzia Robert Lewandowski na Erling Haaland. Mashabiki watakuwa wanajaribu kuwalinganisha hawa wawili. Wawili hawa wanawakilisha vizazi tofauti, kizazi cha sasa na kizazi cha wale wazee wenyewe sasa kina Robert Lewandowski ambao experience inakuja sasa hapo ndani. Alafu huyu Haaland itakuwa sasa ni nguvu na ile kasi. Kwa hivyo itakuwa zaidi ya mechi binafsi, wengi watakuwa wanajaribu kuangazia nani ndiye bora kati ya huyu teenager Erling Haaland na Robert Lewandowski watakapokutana, na siku zote fahali wawili
Wanasema wanadhani wakienda pale wapige Dortmund watakuwa muongoza ile uongozi na pointi 7. Na Dortmund wenyewe wanasema Bayern Munich tukiwapiga tumekata ile pointi na tumerudisha na pointi 1. Sababu timu zote zina kila kitu kupigania, na ukiangalia jinsi Tom Wanjala amesema itakuwa kati ya Haaland na Lewandowski, na tunasema siku zote wazee tuheshimu wazee, na tukiangalia experience ya kina Lewandowski na kila kitu, nadhani Wale ni watu wamecheza hii ligi siku mingi na wanajua kuhandle hii pressure mali saizi ligi imefika. So nadhani itakuwa ni mechi ngumu sana, itakuwa ni mechi ngumu sana, itakuwa ni derby, na nadhani ubabe wa Bayern Munich. Wiki iliyopita nilisema Dortmund maybe wanaweza piga Bayern Munich, lakini kulingana na venye Bayern Munich wanacheza saa hizi wana nafasi kubwa sana kwenda kupata ushindi dhidi ya Borussia Dortmund. Lakini pia lazima tuangalie wamekuwa wakiconcede sana. Safu yao ya nyuma inavuja sana, wamekuwa wakipata kuconcede kwa kila game. Hata ukipata hii mechi ambao walishinda walipiga mtu bao 5, lakini pia wakapigwa bao 2. Lakini ukiangalia Dortmund safu yao ya nyuma nadhani imesimama, iko imara, na nadhani maybe itakuwa advantage kwao kuendelea katika hii mechi. Naam.
Hii itamaanisha kwamba iwapo kati ya mmoja wao atashindwa, Wanjala, kati ya Dortmund akishindwa ama Bayern akishindwa, Bayern kwanza akishindwa inamaanisha kwamba hana uwezo wa kutetea taji, kisha Dortmund naye akishindwa pia atakuwa hana uwezo wa kushindana na mwana Bayern kwa upande mwingine.
Kisha wajua sasa hivi anayeshikilia uongozi ni Bayern Munich kwa pointi 61, anafuatwa na kwa ukaribu sana na Borussia Dortmund kwa pointi 57. Na kwa hivyo yule ambaye atakuwa na shinikizo kubwa hapa sana ni Bayern, na kwa sababu lazima ashikilie nafasi yake ile, aongoze, azidi kuongeza pengo kati yake na Borussia Dortmund. Naye Borussia Dortmund atakuwa anakuja katika mechi akiwa na ile pia shinikizo la kujaribu kuziba ama kupunguza ule mwanya. Kwa hivyo Bayern akishindwa atasalia pale kileleni, na Dortmund akishinda atakuwa amepunguza lile pengo kwa nadhani kwa pointi moja tu. Na kwa hivyo itakuwa ni mechi ya kukata na shoka, na kazi ni kwao wazee wenyewe, wazee wa kazi. Wanasema siku zote mzee aliyeketi chini anaona mbali kushinda yule kijana aliyesimama juu ya mti. Lakini hapa wazee watapelekwa mbio sana, mbio ajabu. Na kwa hivyo mtu atalilia chooni bwana.
Ubashiri wako kwa haraka, ngapi ngapi?
Dortmund 1 Bayern 0.
Aha. Ronald Okoth kwa haraka, ngapi ngapi?
Haaland atafunga, Haaland atafunga, Haaland atafunga.
Tutarudi hapa tena tuchanganue. Ronald, ngapi ngapi sasa?
Dortmund 1 Bayern 2.
Aha, Gitai tulikuwa tumekupoteza. Bayern Dortmund, nani atashinda ngapi ngapi? Oh, tumempoteza hapa Gitai.
Bayern 4, Dortmund.
Aha. Gitai.
Naam, nasema Bayern 4, Dortmund 0.
Aha. Lakini umechelewa kipindi, tunapiga next time sasa.
Hakuna bwana.
Aha. Mwenzangu Benjamin, kwa haraka, mwelekezi Charles anasema muda upo bwana. Kwa haraka, ubashiri wako kwa faida ya mtazamaji.
Nahisi kuwa Borussia Dortmund watatamba katika ile mechi. Ukiangalia baada ya corona kuisha, na sio kuisha vile, lakini timu kurejelea katika hiki kipindi cha corona, Dortmund wameweza kushinda zile mechi zao bila kufungwa. Wako sawa, defense yao iko sawa, wachezaji pia ukiangalia ni timu ambayo ina wachezaji wenye ni karne ya kisasa pale katikati, mbele washambulizi.
Aha. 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 Aha.
Bayern wana experience ndio na uzoefu fulani na majina tajika, ndio watafunga, lakini wamekuwa wakiruhusu sana kupigwa mabao. Ndio watashinda, lakini wanaruhusu kufungwa. Hilo litaleta shida.
Aha.
Maoni yangu, Borussia Dortmund itapata 2-0.
Itashinda mawili nunge. Aha. Shukran sana Ronald Okoth, mchezaji wa Sofapaka, Tom Wanjala, mwanahabari wa michezo CRI, kisha mwenzangu pale Sami Gitai, kidogo ulichelewa. Teknolojia ilikuwa nzuri sana kimitambo, na mwenzangu hapa Benjamin Mwaka, shukran sana kwa kuwa katika Fataki na Mikiki. Uchambuzi wenyu umetufaa pakubwa, mimi aswa na mtazamaji pale nyumbani. Mtazamaji nawe ni kushukuru vipi? Zidi kutizama Fataki na Mikiki, zidi kusema nasi. Tunalipiga tena siku ya Ijumaa kuanzia saa 7:30 hadi saa 8:30, saa nzima tukizungumza masuala ya michezo. Nimekuwa na udha wako wa enzi zote siku zote Davis Mbere. Kuwa na usiku mwanana. Mwenzangu Abdi Aziz Hashim anajiandaa kwa ajili ya habari za mida saa 3. Usikwende mbali, tizama habari. Kwaheri.